Yes, mtazamaji wa Njaro TV, naitwa Anderson the Andaman. Lengo ni kukupatia zile habari zote ambazo zina trend kwenye mitandao ya kijamii ili unufaike na matunda ya Njaro TV. Nilichopo mkononi ni hiki cha DULLVANI, msanii wa vichekesho ambapo jina lake kamili anaitwa Abdalla Sultan. Abdalla Sultan siku ya tarehe 21 Ijumaa mwezi wa 6 alipandisha content ambayo ilikiuka kinyume na maadili ya Mtanzania na sheria ya michezo ya kuigiza ya mwaka 1976 na kanuni zake za mwaka 2020. Wengi tunamfahamu DULLVANI ni kama msanii wa vichekesho ambapo amekuwa akifahamika Tanzania na nje mpaka ya Tanzania kama Kenya na nchi nyingine akiwa anaigiza katika karakta ya yeye ni mwanamke. Lakini siku ya tarehe 21 DULLVANI alikuwa ameposti content ambayo ilienda nje na maadili ya Mtanzania, ambapo sasa bodi ya filamu iliamua kulipitia hilo, na siku ya tarehe 24 bodi ya filamu iliamua kumpigia simu DULLVANI na kumtaka aje ofisini ili aeleze nini ambacho kimemfanya apandishe content hiyo, na pia bodi ya filamu ilimuita ili kumwelekeza ili asirudie, asikiuke nje ya maadili ya Kitanzania, na cha pili awe balozi kwa wale ambao wanapandisha michezo ya kuigiza katika mitandao ya kijamii ndani ya Tanzania, akiwa balozi wa kuelekeza kwamba hiki wafanye na hiki wasifanye. Sasa DULLVANI akakiri yeye mwenyewe kufanya kosa hilo na akaapa kutorudia kupandisha content katika mitandao ya kijamii ambayo inakiuka sheria na maadili ya Kitanzania, sheria ya michezo ya mwaka 1976, michezo ya kuigiza na kanuni zake za mwaka 2020. DULLVANI bwana akafunguka akasema,
Ni Abdallah Sultan almaarufu kama DULLVANI, ni msanii wa vichekesho Tanzania. Tarehe 21 Ijumaa niliweza kupost maudhui ambayo yalileta mkanganyiko kwenye jamii, yalileta sintofahamu kwenye jamii. Nilipata simu kutoka Bodi ya Filamu Tanzania wakinihitaji nifike ofisini kwao, na leo Jumatatu ya tarehe 24 nimeweza kuitikia wito huo. Kiukweli nimeweza kukaa nao na wakanielekeza jinsi ama namna ya kuweza kufanya kazi kama msanii na kulinda sheria zote za nchi, lakini sheria zote za filamu na sanaa ya maigizo. Nikiwa kama DULLVANI naahidi sitorudia tena kutengeneza maudhui ambayo yataleta sintofahamu kwa jamii. Naomba radhi kwa mtu yoyote ambaye yale maudhui aliweza kuyaona na yakamshtua ama yakamfanya ahisi kitu kingine chochote cha tofauti, lakini vile vile natoa rai kwa wasanii wenzangu tuzingatie maadili pindi tunapotengeneza maudhui yetu ili tusiweze kuleta mikanganyiko kwenye jamii. Asanteni.
Yes, huyu alikuwa ni DULLVANI akimaliza kukiri kwa kile ambacho alikifanya siku ya tarehe 21 ya siku ya Ijumaa, na ameahidi atakuwa balozi kwa wasanii wengine ambao wanapandisha maudhui yao mtandaoni kwa kufuata zile sheria na maadili ya Kitanzania, sheria ya maigizo ya michezo ya kuigiza ya mwaka 1976 na kanuni zake za mwaka 2020. Ulikuwa nami Anderson the Andaman ndani ya mitambo ya Njaro Media. Kikubwa tu usisahau kwenda kwenye mitandao yetu ya kijamii ukianzia na YouTube, ukisubscribe na kuturn on notification ili uwe mtu wa kwanza kupata maudhui yetu. Pia ukienda Instagram, Facebook, TikTok na mtandao wetu wa Thread, ukafollow, ukalike na comment, utakuwa umetisha sana.